Miezi hivi karibuni zilianza kusambaa video kwenye mitandao ya kijamii ikimuonyesha jamaa ambaye anafanana sana na rapper Drake kutokea Canada, na huyu jamaa pia anatokea Canada, na kutokana na kufanana sana na Drake halisi, wadada wakaanza kujipendekeza kwa mshikaji kutaka kupata autograph na hata kupata picha kama kumbukumbu, wakiamini ni kama amekutana na Drake halisi. Na hajaishia hapo pia, huyu jamaa huko Miami akaanza kuappear kwenye clubs na kuperform mpaka kazi za Drake mwenyewe. Sasa huyu jamaa mara baada ya kuanza kujiongeza kutengeneza pesa kwa kuappear kwenye events na hata kufanya performance kama hivyo kwenye clubs huko Miami kwa kupiga ngoma za Drake, kwa mara ya kwanza tangu Rising to Fame, yani watu kuanza kumzingatia kutokana na kufanana sana na rapper Drake, na kama nilivyokuambia yeye pia anatokea Canada, sehemu ambayo Drake ndiko alikozaliwa. Na ukimtizama muonekano, uwekaji wake wa nywele mpaka ile way ambayo ameweka hapa kama love ni same na Drake. Sasa kwenye mahojiano haya amezungumza mambo mbalimbali kuhusiana na lifestyle yake, anakotokea, jina na mkwanja ambao anaingiza anapokuwa na pia kwenye events mbalimbali. Huyu jamaa kipindi ambacho video zake zinasambaa sana kwenye mitandao ya kijamii, hakuna mtu ambaye alikuwa anamfahamu jina lake, but kupitia hii interview ameweka wazi kwamba yeye anaitwa Easy na anatokea Canada. Kilichompa umaarufu zaidi ni mara baada ya kufanya vacation huko Miami nchini Marekani, na akapia kwenye moja ya club ambayo rapper Lil Wayne alikuwa akifanya performance, na hiyo performance ilihudhuriwa na Tory Lanez. Na kipindi ambacho Lil Wayne alikuwa akifanya performance, watu wengi hasa mashabiki walianza kumzingatia sana huyu jamaa, alikuwa akipay attention kutokana na kumfananisha sana na Drake, na wengine wakaanza kuamini kwamba huenda ni Drake mwenyewe. Na haikuishia hapo, Tory Lanez alipay attention zaidi mara baada ya kumpiga picha na kumpost kwenye Insta story, na hapo ndipo akaanza kwenda viral. Sasa watu mbalimbali wakaanza kumzingatia, na haikuishia hapo pia, DJ Akademiks akamposti, na hapo ndipo blogs mbalimbali kwa state zikaanza kumzingatia na kumposti. So hivi ndivyo ambavyo jamaa alianza kuwa maarufu, na hii ni mara baada ya Tory Lanez kumposti kupitia Insta story na kusema kwamba Drake, njoo kutana na Drake mwenzako. Amesema katika maisha yake au maarufu sasa ameanza kuzipiga pesa kupitia events pamoja na clubs ambazo amekuwa akipata invitation, na hajaishia hapo tu. Kwa sasa anajiandaa kwenda Canada kufanya tour, na hii ni tour ambayo anaifanya kama Drake Fake, yani amepata mwaliko huko. Watu ambao wamemwalika kwenye events mbalimbali wanasema hawezi kumafford rapper Drake mwenyewe, so wanaona ni kama fursa kumtumia huyu Drake Fake. Amelithibitisha hilo yeye mwenyewe huyu jamaa ambaye anaitwa Easy Drake Fake. Sasa mtangazaji wa kipindi akamuuliza bwana Drake Fake kama Drake halisi anafahamiana hiki ambacho kinaendelea juu yake. Akasema kwamba kuna kipindi alikuwa huko nchini Marekani, Miami, na kuna mtu ambaye ni ana ukaribu mkubwa sana na Drake, akataka kupiga naye picha, lakini akaogopa kumfollow kutokana na kwamba akawa anahofia kwamba huenda Drake akachukizwa na hiko kitendo, so ikambidi ampigie simu Drake na kumuuliza kama anaweza kufanya hivyo. Na hapo Drake mara baada ya kupewa taarifa kwamba kuna mtu ambaye anafanana naye sana na ameanza kujipatia umaarufu pamoja na pesa kupitia kufananishwa kwake, akasema kwamba hana noma, haimwathiri chochote, ye kama anapiga pesa kwa upande wake basi mwache, maana hicho ndicho ambacho Mwenyezi Mungu ameweza kumpangia, so yeye hana noma kabisa. Hiki ndicho ambacho Drake Fake alikisema pia kuhusiana na reaction ya Drake. Pia akawa amethibitisha kwamba analipwa kiasi cha dola 5,000 kwa pia kwenye event yoyote kwa Canada ama nchini Marekani. Dola 5,000 kwa pesa za Kitanzania ni sawa na milioni 11.5. So unaweza kuona kabisa huu ni mkwanja mrefu ambao jamaa anauingiza kwenye event moja tu, Drake Fake. Hii hapa ni SNS Mini Man.